Mradi wa Magomeni Kota ambao ni kwa ajili ya wakazi 644 umekamilika. Kama mtakumbuka, kwa mara ya mwisho katika ziara ya kiongozi aliyepita tulisema kulikuwa na lift zilikuwa hazijafungwa. Leo tukiwa na kiongozi tumepita maeneo yote na tumeona lifti zote 10 ambazo zilikuwa hazijafika, lakini sasa hivi zimefungwa. Na tumezungukia maeneo yote ya mradi huu, lakini pia tumempa taarifa ambayo tulikwisha itoa awali kama mwezi mmoja na nusu uliopita kuhusiana na wakazi wa Magomeni Kota. Awali tulitoa taarifa kwamba kulikuwa na mapitio ambayo yalikuwa yakifanyika na mamlaka za juu, lakini pia maelekezo ambayo tuliyapata baada ya mapitio kwa ajili ya wale ambao walikuwa ni wakazi wa Magomeni Kota. Kwa ufupi ni kwamba wakazi wote 644 ambao walikuwa ni wakazi na wanaotambulika watarudi katika eneo hili. Kikao ambacho tulifanya mwezi mmoja na nusu uliopita tukiwa na wakazi wenyewe ni moja kati ya uthibitisho kwamba serikali imepitia na kujihakikishia kwamba wale ambao walikuwa ni 644 wote watarudi. Tuna maeneo mengine ambayo pia tumempitisha Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kuna eneo la uwekezaji ambalo tunaliita Machinga Center. Hili ni eneo ambalo tuliona kwamba ni sehemu ya fursa ya uwekezaji wa wakala wa majengo. Ni kituo ambacho tunajenga kama sehemu ya mapato kwa ajili ya wakala na tumejenga kwa fedha za ndani. Pale kuna vizimba 186 tumemuonesha, lakini pia kuna vyoo ambavyo ni kwa ajili ya ambao watakuwa watumiaji, lakini na watu wengine ni vyoo vya kulipia. Hali kadhalika tumemuonesha pia eneo jingine ambalo ni la uwekezaji ambalo ni la sakafu mbili, sakafu ya chini na sakafu ya juu, ambalo bado tunaendelea na utekelezaji. Utekelezaji wote wa hapa umezingatia viwango bora, na tulipata nafasi pia kumuonesha mtambo wa kuchakata zege batch plant, ambayo zege lote ambalo limetumika katika ujenzi huu tumelitoa katika kiwanda chetu cha zege.
Kazi kubwa imeshakamilika kwa 100%. Kilichobaki kwenye taratibu za ujenzi zile wanaita final touches, ambazo ni marekebisho na maboresho madogo madogo, lakini wakati wowote mradi huu utafunguliwa na wananchi wataruhusiwa kuingia kwenye makazi yao kwa taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea. Nadhani wakazi wenyewe wanajua kwamba walishapitia michakato mingi mingi katika kuwezesha kutambua ni nani anaingia wapi, na tayari taratibu zote zimekamilika. Lakini mara nyingi sana wakazi wanaopata fursa, wanapoingia baada ya mwaka mmoja, unakuta tayari kila kitu kimeshavurugwa, kimeshaharibika. Sisi tutawaomba sana wakati watakapokabidhiwa nyumba hizi wajitahidi kutunza. Bahati nzuri miundombinu yote ya matumizi ya nyumba hizi iko vizuri, imefikiriwa, ambayo inaweza kutimiza malengo ya wakazi watakaokaa hapa. Kwa hiyo sisi tutawaomba sana mtakapokabidhiwa nyumba hizi mzitunze ziweze kudumu kama zilivyo, ili serikali sasa iendelee, kwa sababu ni mpango wa serikali kuendelea kuboresha makazi ya Watanzania.